Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amemwagiza Kamanda wa Polisi mkoani humo Jonathan Shana kuwakamata na kuwafungulia jalada la uchunguzi viongozi wa vyama vya ushirika vya msingi vya korosho AMCOS vipatavyo 10 kutoka wilaya mbalimbali mkoani humo kwa madai ya kujihusisha na vitendo vya kuhujumu zao la korosho.
Vimeamua kudanganya ubora na uzito wa korosho ili kujipatia fedha kwa udanganyifu. Viongozi wote wa AMCOS hizi 10 za mwanzo kuanzia leo wakamatwe na wahojiwe kujua sababu za maghala yao kuwa na ubora tofauti kabla na baada ya kufanyika uhakiki wa korosho. Maanake mwenyekiti wake, katibu wake, karani na mwenye ghala kama ni private. Kwa hiyo RPC atawakamata, tuwahoji, watueleze kiini cha kuteremka ubora, watueleze wao wanajua kama ni mwenye ghala, kama ni cutting test wamekorudi, watueleze tujue mzizi wa fitina ni wapi.
Ametoa agizo hilo Disemba 28 wilayani Mkuranga kwenye kikao kilichohusisha viongozi wa bodi ya korosho mkoani Pwani, wakuu wa idara mbalimbali kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mkuranga pamoja na wataalamu wa masuala ya korosho wilayani humo.
Kwa mfano, Mchukwi A AMCOS 2, hawa bwana wamedeclare standard grade zaidi ya 52, wamekwenda kufanya verification ni under grade ya 45. Watueleze hawa watu wanne hawa, kamata hawa watueleze mazingira yaliyoteremsha standard grade mpaka under grade ya 45.51. Misugusugu hawa nadhani ni Kibaha, lakini unampeleka taarifa RPC. Viongozi wa AMCOS ya Misugusugu wamedeclare kwenye catalog standard grade, kumbe ni under grade ya 43. Wakamatwa hawa, wafunguliwe faili la uchunguzi, tupeleleze chanzo kabisa. Mchuki A AMCOS 1 wao kwenye catalog standard grade kuverify under grade ya 45.51. Kimanzichana Kaski.
Kwa upande wake, meneja mkuu wa bodi ya korosho mkoani Pwani, Saif Upara, amesema katika taarifa yake kuwa katika minada mbalimbali ambayo imefanyika kwa nyakati tofauti mkoani humo, vipo vyama ambavyo vimeshafanya malipo kwa wakulima huku vingine vikiwa havijawalipa kwa sababu mbalimbali ikiwemo kasoro ya ubora wa korosho.
Ubora wake ulikuwa chini kiasi ambacho likawa zoezi zima likawa limeingia nuksani ya namna hiyo. Kwa hiyo katika mnada wa pili vyama ambavyo baada ya nini jumla ya pesa ambazo zimelipwa mpaka sasa ni shilingi bilioni 3,828,364,800. Na vyama ambavyo vimelipa ningeomba nivitaje ambavyo tumeshavilipa. Tuamke AMCOS, Muungano, AB, Njia Nne, Buku, Msorwa, Misasa, Msorwa tena, Migomba, Ikwiriri, Migomba ya Rufiji na Muhoro. Na vyama ambavyo mpaka sasa havijalipwa kutokana na ubora wao kwa chini ni vyama moja ni Nguvu kule Bagamoyo, Fukayosi, Taratibu Zinga, Mchukwi, Bigwa, Kiwambo, Kimanzichana Kusini, Binga, Kimbwanandi, Nyamato, Kilimahewa Kaskazini, Ukombozi, Ichunguro, Kimanzichana Kaskazini, Kilimahewa Kaskazini na Kimanzichana Kaskazini. Kulikuwa na Mkenge, hali kadhalika na Kizapani. Hivi vyama ambavyo vilikuwepo katika mnada wa pili havijalipwa kutokana na ubora kwa chini.
Naye afisa korosho wilaya ya Mkuranga Ezekiel Limo amesema kuwa kuna uwezekano wa baadhi ya AMCOS huenda zikawa zimebadili uzito wa korosho na pia kuhifadhi korosho kwenye maghala yasiyo na ubora kunachangia kuharibika ubora wa korosho.
Nyingi kushindwa kukauka kwa kiasi kikubwa kabla ya kupelekwa ghalani. Kwa presha ya wakulima kupeleka korosho kwenye minada, unakuta kwamba wamepeleka korosho ghalani kabla hazijakauka vizuri, na wale baadhi ya AMCOS zimepokea korosho zile na kuzihifadhi. Taratibu ilivyopita ubora, changamoto iko mara mbili. Kuna uwezekano kwamba baadhi ya AMCOS zimebadilisha mzigo kwa maana ya korosho baada ya timu ya uhakiki kupita, lakini pia sababu kubwa zaidi ambayo sisi kama wataalamu tumeibaini wakati tunarudia zoezi, kwa sababu waliofanya uhakiki mwanzoni ni timu ya wilaya na ndio hiyo hiyo imerudia kufanya cutting ikiongozana na wanunuzi. Kwa hiyo kilichobainika ni kwamba korosho zile zilizoingia mara ya kwanza ubora ule umebadilika, ni kweli, kwa sababu sehemu kubwa ya korosho ziliingizwa zikiwa na hali mbaya ya ubichi, kutokana kwamba kuanzia tarehe 15 16 Novemba mvua kubwa ilinyesha, kitu ambacho kilipelekea korosho nyingi kushindwa kukauka kwa kiasi kikubwa kabla ya kupelekwa ghalani. Na kwa presha ya wakulima kupeleka korosho kwenye minada, unakuta kwamba wamepeleka korosho ghalani kabla hazijakauka vizuri, na wale baadhi ya AMCOS zimepokea korosho zile na kuzihifadhi. Sasa timu ilivyopita kuhakiki ubora ulio kwa wakati ule umebadilika kabisa na baada ya muda kupita, kwa sababu korosho kwa kawaida ikikaa katika mazingira ambayo sio rafiki, tunaposema mazingira rafiki manake iwe kwenye ghala ambalo ni standard, linapitisha hewa, linachaga.